Mashemasi, kama mnakumbuka, kasomeni Matendo 6. Kama kuna watu ambao waliwekwa kwa jukumu maalum ni mashemasi, kuleta umoja ndani ya nini? Mtakumbuka uliingia mgongano pale, wakasema watu watakaoleta umoja ndani ya kanisa waliojawa na roho wa nani? Wa Mungu. Kwa hiyo kazi yenu, akifiwa mtu wa Singida, akifiwa mtu wa Nachingwea ambaye hana ndugu wengi hapa, msihamasishe tu kwa mzee Matiko, mkahamasisha sana kupeleka vyombo na kwaya, lakini kwa mtu Nachingwea mkasema jamani, mkipata muda mnaweza mkapita. Hapana, watu wote watendeeni haki, maana sote tumeitwa na Bwana. Baba na Mungu wa mbinguni, mbele yangu ni mashemasi na mbele yako ni mashemasi. Umewaita kwa kazi takatifu, kazi ya kutembelea, kazi ya kuwatia moyo, kazi ya kupatanisha watoto wako. Naomba hekima zionekane ndani ya watu hawa, watumishi wako hawa, ulinzi uwe pamoja nao. Bwana, ninaomba wasaidie, waimarishe pale ambapo hawawezi. Ni kweli hata ulivyowaita hivi si kwamba ni watakatifu, bali Bwana wasaidie pale walipo dhaifu, wawezeshe pale wasipoweza. Nami mtumishi wako sasa ninapokwenda kuweka mikono juu yao, iwe ni mikono yako Yesu, mikono ya kuwawezesha, mikono ya kuwapa nguvu, mikono ya kuondolea magonjwa, mikono ya kuwapa ujasiri, mikono ya kuwapa hekima. Asante Mungu wa mbinguni, wajalie hekima, wapatie uvumilivu, wasaidie wawe na kifua kipana wanapoambiwa maneno mazito katika familia za wacha Mungu, wayabebe mioyoni mwao kama wachungaji tunavyobeba maneno mazito katika mioyo yetu. Wapatie vifua vipana na utulivu zaidi. Linda familia zao ikiwa na familia zao. Asante Mungu wa mbinguni kwa kuwa umewatenga rasmi, kawatumie katika kanisa la Kurutini, wakafanya makubwa, wakatembelee, wakatie moyo, wakawaombea wajoli wako na jina lako likatukuzwe. Baba, miguu yao, mikono yao ikawe ni baraka kila wanapoingia, kila atakayemshika kwa mikono yao apokee baraka. Asante Mungu wa mbinguni, naomba ukawatumie sasa kwa kazi takatifu, kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Amen. Bwana awabariki sana. Asante watu. Basi wale watumishi wengine.